Kama kawaida, Ijumaa huwa ni Creative Friday. Nimekosea Gona ama nimepatia?
Uko sawa.
Nimepatia, eh?
Mhm.
Ni Creative Friday na huwa tunazunguka huku na kule bwana kutafuta wenye sanaa yao mjini. Na sanaa unajua ni pana. Kuna watu wa kuimba humo, kuna watu wa kuigiza humo, na wengine ni kina nani? Creative ni
Watu ni wengi, hata wakupiga picha ni creatives. Yeah.
creative, eh? Kuchukua film
Hata wakushona mafashion creatives.
ni creative bado.
Si unajua kuna ile design ya kwamba we angalia design hii.
Kanzu.
Hiyo si acha kuona kanzu, we angalia venye iko.
Oh, hiyo vile ilivyo ni creativity ile.
Hata mimi ukiniangalia vizuri
Na mtu kanateka manze. So na kunyoa naye
bado kuna creativity. Ushaiona mtu amepigwa amepigwa vista vista huko nini nini, si bure ile.
ni art and craft. Oh.
So iko very wide.
Okay. Sawa sawa. So ndio hivyo bana. Dakika 10 zimechanika hapa, uko ndani ya The Breakfast Club, Swahilipotfm 91.7 Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River kule, lakini Taita 91.5 na Amu 91.9. Mimi ni Barisa.
Nami hapa ni Emmanuel Gona.
Okay, kuna watu ambao kwamba naona unawaangalia hapa.
Watu hapa walikuwa kina Shufaa Yakut pale. Yeye alikuwa yuasubiria tu guest tangia mapema mapema sana.
Aje.
Na hata alikuwa ameweka request bwana, lakini kwamba guest akija asije peke yake.
Request ya nini? Aje na nani? Aje na nani?
Tutaongea huko mbele mbele. Nitakwambia kile chenye alikuwa amesema.
Haya. Shufa, guest amefika. Sasa huyo atajibu mwenyewe kwamba alikuwa aje na nani. Anyway, karibu sana.
Asante.
Ndani ya studio tuko naye Juma Shibe, majina mengine ataeleza mwenyewe. Mimi ninavyomjua ni mwigizaji, lakini ni kwenye huo ubunifu anaandika, inaitwa maudhui yale ya kwenda kuaktiwa, scripting, anafanya hivyo vitu, lakini nisije nikasema maneno ambayo kwamba mimi siyajui. Tafadhali, karibu sana.
Asante.
Yes.
Mi naitwa Juma Salim Shibe. Mi ni mwigizaji, mi ni director, mi ni script writer, lakini vile vile pia mi ni producer. Yeah.
We mwigizaji, director, producer na script writer.
Script writer.
Hakuna kitu ambacho umekiacha.
Mi unajua nina katika fani ya uigizaji niko na vitu vingi, sema vingine wanaviweka pending.
Okay.
Mi ni comedian pia, lakini sipendi kuitwa comedian. But I do comedy. Lakini sipendi. I just hate it.
Hey.
Wallahi. Kwamba mtu akiniambia we comedian, aspendi yani.
Unaifanya tu. Inakaa kimchezo mchezo.
Inakaa
Comedian inakaa kumchezo mchezo tu.
We Juma, ai. Sasa naomba tufafanulie hapo hapo because comedian wengi tu wako huku na mtu anaitwa comedian anachukulia fresh tu, manake ndio kitu ambacho we kwa nini hupendi?
Sipendi kwa sababu vitu viwili. Kwa sababu kwanza niko na history nayo. Mi niliwahi enda Nairobi nikasoma Talent Academy. Nikiwa kule nikawa naenda Churchill sana.
Okay.
Wakati huo niko na Maji Moto, wakati huo alikuwa anaitwa Maji Moto, lakini sasa anaitwa Sugar Boy. Tunaenda pamoja.
Okay.
Tukawa tunaenda pamoja Churchill.
Okay.
Na tukawa tunafanya comedy. Wale walikuwa kwa kila Alhamisi vipaji vipya vinaenda, mnaangaziwa, mnasikizwa kama kweli mnaweza. Tulienda kwa wiki kama 4 mfululizo. Tukawa tunapita, tunapita, tunapita. Wakati huo naishi Eastleigh, lakini Churchill iko huko Carnivore huko na natembea bro. So ilinipatia Eastleigh Yes, natembea kwa sababu nilikuwa natoka Eastleigh naja mpaka town, twasoma, alafu tuenda zetu Kibra kwa kina Ali sasa Maji Moto, then twapanda kwa sababu Kibra na Carnivore wapanda hivyo.
Eti watoka Eastleigh mpaka Simba Saloon Carnivore. Carnivore, wapanda, yeah.
So kwa natembea. Lakini wale jamaa ambao walikuwa kwa wakati huo wanatu tathmini ma judges, walikuwa wanasema wanataka kuona ile kwamba kila siku kweli tuko na vitu vizuri, lakini hawajui kwamba wananichokesha. So I gave up kwa comedy.
Yani straight to ka give up. Yani hapo hakuna
Na ndo maana kwa sababu ni kitu iko in me, bado nafanya acting, lakini naweza chekesha sana. Sema nachukia.
So sometimes nachekesha kwa sababu watu wanataka kuchekeshwa. Unajua maisha sasa hivi magumu. So watu wakichekeshwa kidogo wanahisi afueni.
Alright.
So unawachekesha, lakini sipendi kuitwa comedian kwa sababu ile safari nimepitia.
Historia imechangia.
Imechangia akatae. So hiyo ilikuwa ni kionjo tu. So tuje hapa. Wewe ni mwigizaji, ulijipata vipi?
Mi nilianza kugundua kwamba niko na kipaji ni high school, nikiwa high school.
Okay.
Na wakati huo nasoma Wa Boys.
Okay.
Kuna bwana mmoja anaitwa Hamad Kamol.
We. Shule ya miaka shule ya miaka 100.
Shule ya magenius pia. Wakati huo nikiwa pale niko form 2 nakumbuka kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Hamad Kamole.
Okay.
Yeye ndio sijui kwa nini lakini alikuwa ananiambia kila siku join drama club. Wakati sikuwa nimefanya lolote, sijui aliona nini.
Okay.
So yeye ndo alinishawishi kwa mara ya kwanza kabisa kujoin drama club. Na kwa bahati nzuri nilivyoingia tu mwaka wangu wa kwanza festival nikachukua best actor. So ikanipatia motisha kumbe naweza. Na nilichukua best actor nikiwa form 2, nikaingia form 3 nikachukua best actor. Form 4 nikachukua best actor. Nikatoka nikaingia group inaitwa Kwale Arts.
Yes.
Kwale Arts tukafanya pale, tukafanya, then kukawa na competition ambazo ulikuwa ukishinda waenda fundishwa.
Okay.
Ambapo wakati huo zilikuwa zinasimamiwa na serikali na UNICEF.
Okay.
Hapo ndo nikashinda. Ilikuwa kwa kila mwaka kuna watu wanachukuliwa. So mwaka wa kwanza ambao ndo ulikuwa yaanza, walikuwa wanachukua number 1 peke yake kila category, acting number 1, music number 1. So mimi nikawa number 2 katika acting.
Okay.
Sikuchukuliwa. Then mwaka unaokuja nikawa number 1, nikachukuliwa. Ndo hapo nikajipata Talent Academy.
Okay.
Nikiwa kule nikawa nasumbua maproducer wengi sasa sana nataka kuingia kwa filming. Nimekuwa nikifanya acting lakini za mitaani, acting za stage, sasa nataka kuingia kwa filming. Kumbuka nilitextiwa mastar wengi sana, maproducer wengi sana, lakini walinipuza. Mtu mmoja tu ambaye alinijibu ni Henry Lenga. Wakati huo yuko na kampuni inaitwa Ashina Pictures.
Okay. Ashina hii moja iko hapa hapa.
Yes.
Kwaitwaje hapa? Hii pale maskani maarufu sana. Ashina si iko hapa?
Wajua wamehamahama sana, so
Mimi mara ya mwisho basi niliona hapa Casablanca.
Casablanca pale.
Yes.
Yes.
Yeah.
Wakati ule sasa pale ilikuwa inaitwa Ashkibi.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa Ashkibi, alafu akajiganya tena.
Right.
So Henry Lenga nakumbuka nikimtext akaniambia njoo Monday.
Mm-hmm.
Lakini niko Nairobi ujue.
Uh-huh.
Na nasoma kule.
Mm.
So nikatoka Nairobi nikaja huku. Nikija huku ikawa kuna kipindi chao cha kwanza chaitwa Almasi, ambacho kilikuwa kinataka jamaa moja Lava Boy.
Mm-hmm. Mm.
Hapo ndo nikajipata. Siku hiyo nikienda kuna vijana kama 15.
Yeah.
Alafu nishapewa leakage kwamba bana hapa kwatekana kijana ambaye yuko handsome handsome, kijana kama sharobaro sharobaro, msanii.
Yeah.
Mwanangu nikiangalia wale wenzangu mashurbe shurbe wote yani watu wasonga nini. Mimi natoka huko Kwale. Ushaona. So nikaambiwa hiyo role yataka mtu ambaye ni msanii.
Mm.
Nikawa najiangalia naangalia na wale wenzangu. Lakini kitu kimoja ambacho kilinisaidia bro, nashika sana script. Mimi naweza sema hii Mombasa nzima hakuna mtu anashika script kama mimi.
Hii kushika kumaanisha ukiisoma inaganda.
Sana. Yaani bro, mimi nashika sana script.
Okay.
Hiyo ni strength yangu.
Mm.
So ukishika script alafu ukienda set ukipatana na director ya kujenga haraka kuliko uende set hauna lines, huo kujengeka ni ngumu.
Okay, eleza tena. Hapo paeleze hapo.
Yaani
Pengine kuna mwingine huko nje naye pia anapitia changamoto hiyo.
mtu akitaka kuwa mwigizaji mzuri ashike sana script, kwa sababu script inakupa uongozo, inakuongoza hapa fanya hivi, hapa fanya hivi.
Mm. Mm.
So ukipatana na director wakati uko na lines ni rahisi sana kukujenga, lakini director ukiingia set hauna lines hata kujenga. Ndio maana utapata kuna tamthilia, kuna wasanii, lakini hata asipokosekana kwenye episode watu hawaifeel.
Ah.
Yani hata asipoonyeshwa kwenye episode watu hawaifeel. Lakini kuna msanii asipoonekana kwenye episode
Ya wakelele. Kama wewe na skuta yako.
mipaka watoto walikuwa wakilia wasiponiona kwa sababu ile mapenzi yao kwamba wamezoea waone mtu fulani.
Mm.
So nakumbuka hiyo role nikawashinda wale vijana wengine kwa sababu hiyo.
Sababu ni kweli wako na looks kunishinda. Ni kweli Vibaya, yani wao angalia hivyo wasema, "Ah, mimi si handsome."
Jamaa walikuwa mahandsome kukushinda.
Wacheki hivyo wasema, "Hapana, simo." Lakini niliwashinda tu kwenye script. Jamaa hawadeliver. So kweli umesonga, umepiga kipuli chako, una sura mchele mchele kweli, lakini kwenye lines haudeliver.
Lover boy kweli nini?
Lakini mimi kwenye lines, bro, hata ukitaka kuweke na ile full stop nitakusemea, lakini naitoa kivyangu kwamba hata utafikiria kama ni script. Hiyo ndo strength yangu.
Okay.
So hapo ndo niliwabwaga na ndo nikapata role yangu ya kwanza ambayo ilikuwa ni MJ kwenye kipindi cha Almas.
Okay. Role yako ya kwanza kabisa kwenye film, kwenye tamthilia ikatokea ni kwenye Almasi.
Kabisa. Kwenye tamthilia. Yes.
Na nakijua jua hicho kipindi, sema sitazami, lakini Almasi najua.
Almas.
So maisha yako sasa ya kuingia kwenye uigizaji
Hapo ndo ikawa breakthrough. Lakini kabla hapo nimejaribu movies nyingi za mimi mwenyewe kushoot, kwenda kuchanga kwenye magroups. Zilinipatia awards lakini hazikunitoa.
Hazikukutoa. So kwa kipindi gani ulikuwa huku behind the scene mpaka uje ufike hapa kwa Almasi?
Mi nilimaliza 2009 wa boys hapo nikawa tayari kwa Arts mpaka 2014 ndo nilichukuliwa kwa Almas. Kwa hiyo 2013 2012 hapo nimesota sana hapo kwenye groups za mitaani.
Okay.
Yeah.
Najaribu kuangalia sasa pale kwamba umekuja sasa umetoboa, lakini ukumbuke pale ulikuwa umesema ulikuwa Nairobi, ulikuwa bado uko academy.
Niliacha.
Ah.
Niliacha kwa sababu nikiwa kule nilikuwa nachoka sana, bro. Kitu kimoja ambacho mi nilikuwa natoka Eastleigh mpaka town kwenda kusoma.
Hapo huna nauli.
Sina nauli, natembea, lakini kila siku nachelewa. Yaani kila siku nikifika mwalimu yatoka. Mpaka nakumbuka alikuwa ashani brand. "Ah, wewe ni mtu wa Mombasa." Alikuwa na hiyo. Naumia kwa sababu sio dhamira yangu kwa hivyo, lakini natembea. Alafu ile nyumba alikuwa naishi ni family ambayo nilijulishwa baada ya kwamba natakikana kwenda Nairobi. "Ah, huyu amuita kitu huyu, nenda." So nilikuwa kwa sababu ya hali ya Nairobi nilikuwa nalala sitting room. Sitting room watu wanaangalia TV mpaka saa 6, saa 7 usiku. Kwa hiyo mpaka wamalize vipindi vyao ndo ulale. Ukilala ukiamka kutembea pale mpaka kule uchelewa daily. Sio nilikuwa nasoma lakini najua kabisa
So kwa nini ulikuwa unatembea?
kwa sababu ya nauli. Mi nilienda kule nilikuwa nimepewa scholarship ya kusoma bure, lakini accommodation mambo ya nini ilikuwa wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Wewe mwenyewe. Sasa hiyo ndio ilikuwa nipigia chenga kwa sababu mi tukimaliza shule mama yangu hakuwa na uwezo wa kwamba nipeleke college, lakini nikamwambia kipaji changu mimi kitanipeleka college.
Okay.
Na kweli kipaji changu kikanipeleka college kusoma. Lakini sasa nimefika college hakuna mtu yoweza ni support na fare nini. So hizo ndo zilikuwa zanifanya natembea sana.
So story ya masomo ikawa imeisha, ukacheza sasa na experience hii yenye uko nayo.
Imekatika hapo. Exactly.
Sasa ukiwa pale pale hivi, unaona kama hiyo kusomea kwa mfano kama hiyo yenye ulikuwa umeenda inaweza kuwa inasaidia vijana wetu, especially kama mtu anataka kuinukia katika mambo haya,
Swali lako ni?
kwa sababu wewe ulienda pale ndio sasa pengine ikujenge zaidi kupata some new ideas na vitu kama hizo. Unfortunately ulikuwa unaenda late na bado ukaja ukatoboa. Sijui kama unaweza shauri wale ambao
Aliacha hapo pa kuacha, sisitiza, aliacha.
lakini sasa ukatoboa hivyo hivyo. Sasa waweza sema kwamba hii kusoma pia inakusaidia ama inaweza saidia yule mwenye yuko pale nje, ama wewe unahisi kwamba ni mtu tu?
Talent is the raw talent na
Hapana, masomo ni ufunguo wa maisha. Ufunguo wa maisha. Kweli unaweza kuwa na talent lakini ni kama vile uende nyumbani, umetia kufuli lakini uvunje ule mlango, bado utaingia, si ndio? Lakini ufunguo wa maisha ni masomo. Kwa hiyo ukiwa na talent na masomo inakufanyisha urahisi wa wewe kufika ufungue kufuli uingie. Lakini kama hauna masomo utavunja mlango, utaingia malengo yale yale umeingia, lakini umeingia na shida nyingi sana. So masomo ni key. So kuna wale ambao wanapitia kwenye masomo itawasaidia sana huku mbele. Yeah.
So after umeingia sasa huku kwengine, hujaona Hujawahi taka kuconsider pengine sasa urudi ama uangalie hata masomo mengine zaidi ya kuhakikisha sasa ile ufunguo hapo unataja?
Hiyo kama kuna katika goals zangu za huu mwaka zilikuwa ni tatu. Moja ni niwe sana kwenye ibada, mbili ilikuwa ni zoezi, nifanye zoezi, yani nitengeze fiziki yangu, lakini tatu ilikuwa ni masomo ya huu mwaka. Yani huu mwaka ukiisha nataka nirudi kwenye masomo na ni achieve kile ambacho nilikuwa hata ijapokuwa niko kwenye talent na inanilipa, lakini bado masomo nataka kurudi.
So hapo ulipodondoka Juma, masomo, ulipopata story ya Almasi na nini, ukaamua na masomo ya kwa sababu ya dhiki kutembea, urudi tena kule. Hujarudi tena darasani?
Sijawahi rudi.
Miaka mingapi sasa?
10.
Miaka karibu 10. 2014 mpaka sasa.
2014 mpaka 2024, maana hii 2025 ni kama anarudi.
Bado ni mbichi.
Anarudi. Hii anarudi.
Kwa hivyo kule huku graduate, kule ulisoma kwa kipindi cha muda gani before udondoke?
Nilisoma kwa miezi 6.
Kwa miezi 6. Na ilikuwa unatakana uende kwa muda gani?
Alikuwa anatakana kwenda kwa mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu. Wewe ukasoma kipindi cha miezi 6.
Miezi 6, miezi 6.
Ya kuchelewa.
Na kwenye miezi 6
Na nimechelewa sana.
Ulikuwa
Nafikiri kama siku niliwahi kwenda shule on time labda siku 5 yani.
kwenye miezi 6.
Kikweli kabisa, yes.
We.
Nilikuwa nachelewa daily.
Hey. Aya, turudi hapa kwa script writing, bana mimi naiona kama naona kama story.
Movie.
Hii ni movie. Hii ni movie. Hapa kwa kuandika, unaandika kazi zako sasa ni kama talent sasa ama ni experience tu venye umekuwa ukiangalia wengine wakifanya, ama ulijipata vipi katika huu uandishi?
Nafikiri ni kitu ambacho kiko kwangu, kiko in me, eh? Kwa sababu mimi nabuni sana sana. Yaani hapa mkiwa ma actors nyote naweza buni story yenu hapa hapa. Kwamba bana nabuni story hii nyote na nikawa favor. Yaani nabuni sana. Ndio maana hata mimi nikiangalia movie yaniuma kichwa. Sababu siangalii tu ishe, naangalia alafu mimi mwenyewe naivunja, nasema ningeipeleka hivi, nikaipeleka hivi.
Movie wenyewe ambao wametengeneza wao.
Ya movie wenyewe wakishakula pesa zao, lakini mimi naivunja. Kwa hiyo niko na hiyo, lakini sana naweza sema mi ni story developer. Na develop sana story. So hiyo nimefocus nayo zaidi kuliko kuandika. So mi ukishanipatia story yako naweza idevelop vizuri sana. Uandishi unanipatia uvivu. Ndio maana siku hizi hata story zangu ambazo nimeshoot, nimebuni skeleton kwamba nataka story iwe hivi, alafu nampatia mwandishi andika.
Okay. So hata huko kwenye kuandika unasema kuna tia uvivu.
Kuna tia uvivu.
So we unakaa una develop story and then unampatia Gona ambaye ni mwandishi, andika hii.
Story.
So akiandika kitu ambacho kwamba wewe
Nitamrudisha. Kwa sababu nataka, na ndio maana katika hii fan kuna watu ambao najua, yani kuna watu nimewaamini kwamba najua nikimwambia story mazee ataitia utamu zaidi ya vile nimemwambia, hata iharibu. Kuna mtu yani najua siku moja, na haiko mbali, lakini siku moja kipindi chake alichokiandika kikionyeshwa kwenye runinga zetu, huyo jamaa atatafutwa na watu wengi sana. He's very creative. Yani kile unamwambia atakutengezea hicho hicho na atakutilia na ladha fulani.
Nakshi nakshi nini.
Yes, yes.
Okay, tuko naye hapa Juma Salim Shibe. Huyu ni mwigizaji, mwandishi, sasa developer ni
Muite developer badala ya mwandishi.
Mbunifu.
Mimi amenifurahisha hapo pa kwamba aliamua na huku kusoma pia. Wacha sasa tukirudi hapa najamuuliza hiki kipindi cha miaka 10, maana umesema tutoe hii 2025 kwa sababu anarudi.
Let coming.
Amekuwa akifanya fanyaje hapa tangu amesema hataki? Si kusema hukutaki, uliamua kwa sababu ya dhiki za kule
Hali.
Dhiki, kweli.
hurudi kule. So mpaka sasa miaka 10 imeisha. Mbona umechukua muda mrefu kutaka kufanya maamuzi ya kurudi shule? So hilo utakuja utujibu tu kirudi hapa. We kama una swali la kwako pia tudondoshee kwenye WhatsApp pale, bila shaka tutakuwa tunalifanyia kazi.
37 dakika baada ya saa 3, The Breakfast Club, Swahilipot FM, tuko hapa bwana, tunazungumza. Tuko naye pembeni hapa Juma Salim Shibe, moja kati ya waigizaji wakubwa. Leo anatupatia safari yake ya uigizaji ikoje. So Juma,
Naam.
mi nataka kujua hapa kwa nini umechukua muda mrefu kuja kufanya maamuzi kwamba ni miaka 10 hiyo, kwamba sasa huu mwaka ndio miongoni mwa mambo ambayo kwamba umeyapanga, Mungu, mazoezi, halafu na kusoma.
Miaka 10. Masomo.
Mbona si Mungu, masomo, halafu zoezi? Lakini mbona umechukua kipindi kirefu sana kufanya maamuzi ya kwamba sasa wacha nirudi shule?
Kwa sababu hapo katikati kumekuwa na changamoto ambazo zimenipelekea mimi kwamba kuona kwamba yes, kumbe elimu muhimu sana. Kwa sababu unajua sanaa tunaifanya, ijapokuwa sanaa mi kwangu ndo uti wa mgongo, yani ndo inanipatia lishe, ndo inanifanya kila kitu. Lakini bado still unahitaji kufanya kitu chengine kando. So kuna kazi kama tatu nimezikosa kaunti ya Kwale.
Okay.
Na kwa sababu ya documents. Na nakumbuka wakati huo rafiki yangu Mheshimiwa Salim Mvurya alinipigia simu kabisa wakati fulani huko nyuma akiwa bado ni governor, na akaniuliza kama niko na karatasi. Kulikuwa na kazi ambayo ilikuwa yanifaa, lakini kwa bahati mbaya yeye mwenyewe alistaajabu.
Chief officer. Ilikuwa ni chief officer Department ya
Ama director.
Sijui hakuniambia haswa ilikuwa ni kazi gani.
talent. Okay.
Lakini aliniuliza, na baada ya hapo nikapigiwa na yule alikuwa chief of staffs, Rogers.
Rogers, yes.
Yeye ndo alinisomea sana. Akaniambia, mheshimiwa, kudhania kama unaweza kuwa huko lakini hauna documents. So yeye akaniambia soma bro. Na nakumbuka huyu ulikuwa kwa ile hatamu ya kwanza kabisa yake.
2013. Sasa wewe Juma, sasa hapa unanishtua. Sijui kama Gona ameshtuka. Hatamu ya kwanza ni 2013 mpaka 2017.
Yes.
Ujue sasa hii hata ni waziri.
Yes.
Ana akamaliza 2017 mpaka 2022.
Yes.
We bado hujaenda tu.
Sijaenda. Yaani kama kuna kitu kikubwa, maanake mimi naweza sema mimi mheshimiwa alikuwa kwa akiniona hata kama yuhutubia nani, alikuwa hawezi kosa kunimention. Yaani tu kwamba kuna presence ya Juma Shibe. Na simu yangu alikuwa akipiga atakuwa busy lakini atarudisha. Lakini nahisi nilimkosea hapo. Yaani hapo nilimkosea kwa sababu nilisisitizwa sana wakati huo. Lakini wakati nasisitizwa ndio wakati niko kwenye kipindi ambacho nala fresh. So hapo kidogo ndo watu unajua Barisa, wewe hutajijua uko creative mpaka ile siku utakuwa umesota. Ukiwa huna kitu kwenye mfuko, mazo utakuwa na fikra nyingi sana. Yaani mimi sijui, lakini siku ukiwa fresh hata kuna mtu anaweza kupatia idea kali lakini wamwangalia wewe njaa ya kusumbua.
Ni kweli.
Wanaona mchezo yani.
Kwa hiyo walikuwa wananisisitiza wakati huo, lakini wakati huo mimi nilikuwa vizuri yani nilikuwa vizuri sana.
Wewe uko mafutani.
Sasa haikuniingia akilini. Lakini baadaye with time najua watu wanakuwa, alafu pia priority ina change na time. So nikaona hapana, mi kuna muda nilichemsha na nikiendelea hivi nitakuwa katika lile fungu la watu waliochemsha.
Sasa hiyo ni kazi ya kwanza ulikosa. Hizi kazi nyingine mbili maanake haizi kuwa bado ni Mvurya.
Chief of Staff huyo huyo Rogers alikuja akanipigia tena simu.
Baada ya miaka mingapi?
Hii ya pili sasa. Akijua huyu jamaa labda
Alisoma. Wewe kumbe uko mafutani.
Mimi bado niko mafutani.
Amshangaa mbona yanitafuta huyu?
Sasa baada ya yeye kuna waziri mwingine rafiki yangu pia pale pale.
Sasa wakati huu.
Akaja akaniambia kuna nafasi hii na hii na hii, uko na hizi documents? Nikamwambia sina.
Yaani watu wanasubiri mazare kama hayo, lakini yameenda kwa Juma. Juma yeye ako fresh.
Ujue lakini pia hayakuenda bure. Hayakuenda bure. Wajua wafikiri kwa nini mtu anatafutwa?
Kwa sababu kuna kitu.
Kuna impact, kuna impact kwa jamii, watu wanaona hiyo kitu.
Okay.
Na pia nafurahia vile angalau hata wewe mwenyewe umeipata na ukaichukua kama challenge kwamba wacha nilishughulikie.
Yeah.
Alafu sasa unajua hata hii wiki yote tumekuwa tukisema kwamba hakuna stori za kuchelewa.
Kweli kabisa.
Hii ni safari ya maisha, hauchelewi. Maana hujui mbele za kuwa bado kuna opportunities kubwa.
Hilo kweli. Yeah, kweli.
Okay. So now umeamua unasoma huu mwaka, unakwenda kusomea nini?
Unajua muda wa kuingia darasani pia nao ni challenge, ijapokuwa kuna online classes, lakini mi niko busy sana sana.
Classes. Okay.
Na nafikiri kwa sababu pia ya majukumu ya home, yani najipata niko busy sana. Sasa nikashauriana na mtu fulani ambaye nilimwambia mi kuna kozi hii na hii na hii, kwa sababu wakati mingi tafutwa huko sio ati watafutwa kwa sababu una kozi gani, umesomea kozi gani. Uko tu na hii karatasi.
Karatasi.
Basi sisi tukubandike hapa.
Yeah, haijalishi wewe umesomea kozi gani wala gani, karatasi tu uko nayo.
Ni karatasi hii unayo.
So ikanishinda. Sasa mi nitasomea media. The reason why nasomea media kwa sababu hata nikikosa classes najua mtihani ukija sitakosa niko fit yani.
Confidence. Ama ni story pia unaandika.
Hapana. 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 Walai, walai, kwa sababu ni line, wajua media entertainment ziko kwenye line moja.
Okay.
So ni kitu ambacho kiko kwenye line yangu. Kwa hiyo niko na uhakika kabisa kwamba nikiingia class hata zile siku nitakosa hazita affect sana kwa mimi kufanya mtihani.
Unajua ukikosa pia kuna repercussions. He's a teacher, by the way.
Okay.
Yes.
Hours, hours. Hours of learning. Kuna vitu hapo.
Lakini wewe wajua hii Kenya yetu. Hata kuiongelea sana. Hata kuiongelea sana.
Huyu aigiza.
Nimekwambia huyu andika. Unajua inaweza kuwa akaa hapa, akitoka hapa na anaanza kupigia simu ile mwenye amesema sema oya check. Kuna story hii na hii na hii. Bwana niliandikie. Kuna uwezekano.
So Juma, sasa hivi wewe umesema una develop.
Naam.
Kwa yule ambaye kwamba anakusikiliza ni mtu ambaye kwamba pengine ana hicho kipaji. Umeshawahi develop kazi gani ambayo kwamba hii hapa mtu atasema hii kali na ikapita na inafanya kazi?
Kama nilivyosema katika vitu ninavyofanya kuna moja ni kuproduce, Na mi nimefanya kazi katika chini ya kampuni nyingi. Kampuni ya Rashidi, ya Daudi Anguka.
Okay.
Na wao bado mimi ni mabosi wangu mpaka leo.
Okay.
Lakini ile kuamua mwenyewe kudevelop vitu vyangu na kushoot, kazi yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni story inaitwa Hulka.
Okay.
Ambayo Hulka nilikuwa sure kwamba hii story hakuna mtu ambuni story kama hii hapa Kenya. Na kweli haikuwa imebuniwa. Lakini Hulka ilinipatia changamoto zake pia kwa sababu nilipitch mahali ikapita, nikatumia mpaka contract. Mimi saizi ingekuwa yani hiyo kazi ningeifanya. Lakini baadaye ikasimamishwa, sikuweza kushoot, na ikasemekana kwamba hii story Kikenya Kenya inaweza tuletea shida sisi kama station fulani Kikenya Kenya, kwa sababu mimi hupenda kuangazia kitu ambacho si cha kawaida. Si mtu tu yuweza kahivi akafikiria. Na ndio maana ubunifu wangu mwingi naufanya kwenye TikTok. Ukiangalia zile content nafanya kwa TikTok za dakika 2, 3, 4, ule ubunifu mwingi sana ufanya mimi. Ndio maana namkuza yule mtoto wa kike ambaye nafanya naye, namkuza sana. Kwa sababu namchallenge kila siku, fanya hivi, fanya hivi. So mtu yote ambaye anapitia account yangu ya TikTok akiangalia zile content, atajua kwamba huyu jamaa ni mbunifu.
Gona, please, hebu tutafutie hapo kwa TikTok tu.
Na unajua ndio maana watu nimekwambia kina Shufaa walikuwa wamesema kuja na nani.
Aha.
Nura sio? Nimeambiwa aje na Nura tafadhali. Sasa shida ni kwamba ujumbe ulifika wakati ama Nura umemwacha kule nje.
Ama Nura umekuja naye?
Kwa nini nije naye? Kwa nini nije naye?
Oh, mbona unamsisitiza sana huyu Nura afanye hivi afanye hivi?
Tuko kazi.
Huyu Nura nani?
Naweza kuwa watu wananiona kwa udogo, lakini nimekuza watu wengi sana kwenye hii industry.
Okay. Alright.
Na kuna watu wana majina lakini nimewakuza mimi. At some point wakiulizwa nani amekusababisha umefika hapa, atasema Juma Shibe, kama si mchoyo wa fadhila.
Okay.
Atasema Juma Shibe.
Hatutakuuliza uwataje majina.
Lakini wako watu ambao sasa hivi wanafanya vizuri, wanafanya Celestine Nyaga.
Ama tupatie mmoja mfano. Huyu mmoja.
Yule yule aliyetoka kwa Pete kama Nuru.
Pete, Nuru,
Alafu saizi yuko kwa kuna kipindi kinaitwaje? Neema.
Neema, yes. Neema, yeah. Huyu Celestine.
Mi niko na video paka nikimtrain akuwe na confidence, paka delivering yake, and she knows.
Bro. Yeah.
So apart from her kuna wengine wengi.
Okay.
So Nura ndo mtu wa sasa hivi ambaye namkuza.
Okay.
Ndo maana namtajataja kwa sababu nimeona development yake. Alikuwa kwa haja act.
Ni huyu.
Alikuwa hajaigiza mpaka akaingia kwenye maigizo, mpaka maigizo ndo yanampatia kila kitu nyumbani, unajua. So hiyo ni success story yangu.
So apart from Almasi, kwa faida yule ambaye kwamba anakusikiliza, umeshaonekana kwenye tamthilia gani?
Nyingi. Baada ya Almasi, Sumu.
Sumu,
Baada ya Sumu, Kashfa.
Kashfa, Nyota, Aziza,
Baada ya Kashfa, Nyota. Baada ya Nyota, Aziza. Baada ya Aziza, Kovu.
Kovu.
Baada ya Kovu, Mkasi sasa hivi.
Sasa hivi uko kwa Mkasi. Very active. Wewe waniangalia mimi, wajua Kovu?
Kazi safi.
Na unajua hizo ni vile hatuna ruhusa ya kutaja huko ambako kwamba zinakuwa aired.
Haswa.
Lakini Kovu ni East Africa, right?
Yeah.
Mkasi bado East Africa.
East Africa.
Aziza tuseme ni East Africa, lakini regionally Kenya sana. So kuna swali hapa ambalo kwamba nikuulize ulijibu. Kwamba umesema unataka kufanya media, lakini kwenye kusoma kwako unasema tuko Kenya. Sawa. Kwa nini ukaamua kwamba script writing, maanake yule ambaye anakusikiliza anasema huyu Juma naye mbona kivivuvivu? Mbona ameendekeza kule, alikuwa anachelewa. Hapa anasema hii story ya script writing pia inachosha. So naenda na develop alafu nampatia Gona anabuni. Na umesema wewe mtu ambaye anaandika ni mkali na unamjua ni mkali wewe mwenyewe.
Sana.
Kwa nini wewe huku base kwenye kuandika, au kwa sababu kisomo chako? Yes.
Hata sio kwa sababu hiyo. Kwa sababu tu wakati mwingine hata kama Mwenyezi Mungu amekupatia zawadi ya vipaji vingi, lakini kuna vingine waachie wengine pia wapate riski.
Okay.
Fuata kile ambacho wewe umzuri zaidi nacho.
All right.
Kwa sababu mimi nilikuwa nimebase sana kwa acting, kwa sababu I know nafanya vizuri sana based on the awards ambazo nimezipata Mombasa. Saizi nimeingilia tu kuproduce kwa sababu nataka kucreate kazi za watu ambao sasa hivi hawako. Kwa sababu ukiangalia vipindi vyenye vyaonyeshwa ni wale wale wanachukuliwa. Wale wale ambao wako chini watachukuliwa lini? So lazima kuwe na producer mwingine awachukue, ndio maana so sikutaka sana kudwell sana na kuandika, japokuwa uandishi pia nao unalipa vizuri, lakini sikutaka sana, niliona tu nitajichanganya.
Yes.
Kwa sababu unajua Barisa, ukishoot movie ama tamthilia ambayo andika wewe utajifavor.
Okay. Oh.
Ukishoot movie ama tamthilia waiandika wewe utajifavor. Kwa sababu wewe, sorry kutumia hili neno, lakini wewe ndo kimungu, wewe ndo wabuni watu, si lazima utajifavor.
Wow.
Ndio maana kuna maproducer wengine walikuwa wakishoot wanajiekea scenes za kukisi. Wanajiekea mwanzo, akishajua hapa ninapata actress huyu mzuri mzuri, sio andika mwenyewe.
Na hiyo sini hiyo achukua yeye. Aya, kuna swali hapa.
Ang'are. Ang'are.
Good morning Breakfast Club, the show is on fire. Karibu nione nasikiza movie. So, how is the acting industry in Mombasa and how are growing actors and actresses being helped to become good like Juma Shibe? He was so good on Almasi, nilikuwa natamani tu Kufika nyumbani nitazame kipindi chake. So huyu alianza, huyu atembea na wewe.
Oh, thank you. Fan wangu wa kitambo sana.
Huyu atembea. Huyu tayari umri wake huyu labda mvi zimeanza kutoka.
Unajua, unaona kama saizi tuna challenge moja. Kampuni za Mombasa ambazo zimetoboa saizi as we are talking ni AR peke yake.
AR.
AR ya Daudi Anguka. Jiffy ambayo ilikuwa based Mombasa imepelekwa Nairobi.
Dudu.
So jiulize wasanii wangapi wataenda kushoot kwa Daudi, atachukua watu wangapi? Ndio maana wapata kukifanya audition labda pati ambazo zinachukuliwa watu ni 2, lakini watu wamekuja zaidi ya 250. Kuna watu wana kipaji lakini atafanya hatachukuliwa kwa sababu wanahitajika watu wawili, maskini you give up. Kuna watu wajua akijaribu mara ya kwanza ya pili
Kama wewe vile ulivyo give up.
Na comedy.
Kuwa specific hapo.
Na comedy.
Na comedy. So ndio maana kuna watu kama sisi twachukiwa. Kuna baadhi ya maproducer ambao wako juu wanatuchukia, yani design wewe mimi nataka kufanya nataka uwe mfanyikazi wangu, saa hizi wewe nataka uwe competitor wangu. But hajui kwamba mimi si compete naye kwa sababu niwe na pesa nyingi, hapana.
Oh.
Mimi nafanya hivyo kwa sababu ya ku create kazi ambazo ni chache sasa hivi. Mimi naamini kuna vipaji vingi sana hapa chini watu hawajaviona. Na ndio maana hata nikifanya TikTok zile content zangu, mimi nafanya TikTok sana na yanilipo upande mwingine, lakini nafanya hivyo pia kujaribu ku create employment ndogo ndogo, kukuza watu. Kwa sababu leo hii Nura hana haja kwenda kufanya audition. Akifanya na Juma Shibe tu, producer, wale maproducer wote lazima wataangalia content za Juma Shibe. So anajua huyu ajua kuigiza.
Okay.
So mi naamini ni kuombea na Mungu tu, lakini na mi pia naamini huu mwaka kampuni yangu itasimama na nitakuwa na kipindi.
So una kampuni wewe?
Yes, inaitwa 2RS.
2RS.
Yes, 2RS.
2 RS. We, okay. So, tuko mwisho mwisho hapa. Hii kazi ambayo kwamba wewe unaifanya, uigizaji, script writing, producer na nini nyingine zenye ametaja hapa? Akoko, director, inalipa?
Director. Vizuri sana. Vizuri sana. Kama nimekuambia mimi naishi kwa sababu ya acting. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati nimemaliza high school, nasoma college, kuna siku mama yangu aliniita. Akaniambia, Juma mwanangu, si usafiri. Wajua hizo ndo kazi zetu za rahisi za huko.
Safari, yes, yes. Yeah.
Si usafiri uende zako Arabuni. Nikamwambia, madha, nenda Arabuni kufanya nini? Si wenzako waenda wanapata 30,000, 40, 50. Ushaona? Nikamwambia mama, mimi nitapata kupitia hichi kipaji changu. Nilipochukuliwa kwa role ya MJ kwa Almasi, nilikuwa na hamu sana ya kujua nitapokea pesa ngapi. Nakumbuka kabisa nikiwa ni mgeni sijawahi pokea pesa ya nikamfuata kijana mmoja tukiwa tu shoot, yeye alikuwa tayari ngwiji. Nikamuuliza, bro, huu mshahara waweza fika kama 30,000? Alinicheka sana. Alinicheka sana. Nikamwambia, bro, wataja 30,000 hapa?
Kwa nini?
Hapa wataja 30,000. 30,000 ni ya yule mdogo. Sikuamini, sikuamini. Lakini nilitaka kuonja yale matunda, nimeonyeshe mama kwamba kule Arabuni ambako ulikuwa unataka niende napata zaidi mara dufu, yani mara kadhaa hapa hapa na hichi kipaji.
Kwa 30,000
Na ndio maana sasa hivi leo hii mama yangu ukimwambia yule Juma acha acting, atakwambia ah, wewe. Yani wajua ukishajiona mzazi akipatwa na tatizo ana watoto kama 10, lakini simu ya kwanza yaingia kwako, we ni mti, mashallah. Ushaona?
Yeah.
So inalipa bro. Inalipa. Ni vile changamoto yetu kubwa bro ni vile sababu mimi nimesoma mambo mengi sana katika acting. Ni vile wasanii wako na lifestyle nyingine ya ajabu sana. Anaweza pokea milioni kwa miezi 2 ama 3, na kuambia ukweli tu, na yule msanii bado ukamwona yuko chini sana.
Kwa nini?
Kwa sababu ya lifestyle. Ndio maana wamuona Juma Shibe, Juma Shibe bado yaishi kule Likoni. Juma Shibe bado yani yuko vile vile. Lakini hawajui kwa sababu mimi nataka nikiwa niko nacho watu hawajui, nikiwa sina watu hawajui. Lakini wasanii wengi akija ilikuwa yuishi huku, Akija akichukuliwa kwa kipindi yoishi Nyali. Tena ile nyumba atamwambia yule mwenye nyumba pale, mimi nataka kujiwekea AC hapa ndani. Wallahi ni mfano hai nakwambia. Ile nyumba yani yeye renovate mwenyewe anavyotaka, aeke AC, aeke nini, aeke nini, lakini ni contract. Baada ya mwaka inkwisha, warudi chini, kwa sababu baada ya mwaka onzo ya kupata 250,000, 300,000, 190,000, 80,000.
So huyo ni mwigizaji ama ni producer?
Ni mwigizaji.
Huyo unayezungumza hujafika kwa producer.
Sijaongelea producer bro. Sijaongelea producer.
Okay.
Ushaona? So umetoka hapo, alafu kipindi kimeisha, hupokei hata shilingi kwa sababu huku invest kwa mabiashara. Ndo pale depression inatupata sana. Kwa sababu kuna wasanii wanakuambia mimi sipandi matatu. Hana gari lakini akwambia mimi sipandi matatu.
Oh, wewe umekuja na nini?
Mimi nimekuja na tuktuk tu bro. Kwa sababu kwangu priority si gari. Kwangu priority ni kitu chengine ambacho soon inshallah nitakionyesha.
Kitakuja. Wakati unakionyesha, tafadhali tupate nafasi kwamba uje hapa uanze kukionyesha hapa.
Inshallah, inshallah nitaifanya hivyo, sio kwa sababu ya kuonyesha watu niko nacho, lakini kwa sababu ya kuonyesha watu kwamba hii inalipa.
Okay.
Unajua priorities. Mtu wananiona feri, we bana gari si priority kwangu mimi. Kuna kitu ambacho priority nikimaliza alafu
Ndio sasa uangalie kama gari, lakini nyumba iko.
ndio hiyo priority.
Aha.
Namalizia. Lakini Likoni.
Likoni ama Ikulu? Okay.
Lakini nikimalizia ile siku mtu ataambiwa hii nyumba ya Juma Shibe hatami. Anasema si.
Hatutakuuliza ni bedroom ngapi. Tuache ikae ni siri. So tumefika mwisho. Ushauri kwa yule kijana ambaye kwamba anainukia na anapenda sanaa ya uigizaji na vitu kama hivyo, unamwambia nini?
Mi kitu namwambia asiwahi give up. Hata akienda kwa audition 10 na asichukuliwe, asi give up.
Wewe mwenyewe ulidondoka, uliacha masomo, uliacha.
Anaongelea kuhusu talent. Unajua talent ni tofauti na masomo. Masomo ni ufunguo wa maisha, lakini achokesha.
Ndio.
Hakuna mtu yapenda kusoma, hakuna. Research fanya Barisa, hakuna mtu yapenda kusoma. Mtu yasoma tu kwa sababu.
Pana ukweli hapo.
Hapo ana point.
Iko.
Umeelewa? So asiwahi give up.
Okay.
Mi kabla nichukuliwe kwa Almasi, nimeenda auditions nyingi, vipindi vingi, nikatemwa. Sio kwamba alikuwa sijui, lakini character Bible haikuwa ina feature ile role kwa wakati huo. Kwa hiyo kwanza asiwahi give up, lakini pili ajitume. Asiseme sijachukuliwa kwenye kipindi basi talent yangu. Saizi TikTok, yani ukijishoot tu na simu, mtu anaona hiyo talent hapo, kwa sababu TikTok content zinaenda viral sana. So anafaa kuifanyia kazi. Unajua vipaji vyetu ndo wafadhali tomato walima uvune ukalipwe. Hii ni uonyeshe waweza, ndo watu wakulipe.
Basi.
Yeah.
Haya, asante sana Juma, tunasubiri hicho kitu ambacho kiko pembeni hapo, kikifika utuambie. Pia sisi na sisi tutie shime umo kwa umo tu, maanake sisi kwa sisi kama mafisi.
Inshallah.